Okay, leo tunakwenda kutizama pampu za sola katika kilimo cha umwagiliaji. Nafikiri wote mnaelewa kwamba swala la umwagiliaji ni swala muhimu katika muda huu ambako mvua hazitabiriki. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumzia swala la pampu za kusukuma maji, ni vizuri pia tukaangalia upande wa pampu za sola ambazo hazihitaji gharama yoyote ile ya mafuta au umeme kuendeshwa. Yaani jua linavyowaka tu maji yanapanda yenyewe kwa kutumia nguvu ya solar panel. Nafikiri wengi sasa hivi mnaelewa solar panel ni kitu ambacho ndo cha kisasa. Wengi ambao hawana umeme vijijini na walio katika mazingira ambayo hawana access na umeme wanatumia solar panel kuwasha vifaa vyao vya nyumbani kama taa, TV. Lakini pia unaweza kuendeshea solar ukaweza kuendesha mizigo mikubwa kama pampu za maji. Kwa hiyo hapa video ya leo hii nitakwenda kuelezea kuhusiana na pampu za sola, na hapa mbele yako tunazo sample ya pampu mbili za sola. Kunayo pampu ndogo, kunayo pampu kubwa, sio kubwa, size ya kati, zipo kubwa zaidi ya hizi. Lakini hapa pia kunayo pampu nyingine ndogo, hii ni kwa ajili ya mto, sawa. Leo nazungumzia tu wale wakulima wadogo wadogo wanaolima kuanzia nusu eka mpaka ekari 2 labda, sawa, kwa siku wanataka kumwagilie. Hapa leo tutazungumza kwanza pampu za visimani. Hii moja ya unaiona hapa, hii ni kwa ajili ya bwawa na mto. Nitakupeleka mtoni kule, nitaonyesha jinsi nafanya kazi, lakini leo tutazungumza kwanza hii sehemu ya pampu hizi za visimani, kisha baadaye kule mwishoni tutazungumza kuhusiana na hii pampu ya mtoni. Pampu hizi za visimani tunazotaka kuzungumzia leo ni pampu za visima vifupi kwanza. Najua watu wengi ambao wana visima, unakuta wengi wamechimba wenyewe kwa mikono, sio kila mtu amechimba kisima kirefu. Wengine wengi wana visima tu vifupi kuanzia mita labda 5 mpaka mita 30, mita 35, mita 40. Wengi waliochimba visima vya mkono leo ndo nakwenda kuzungumza nao. Lakini pia pampu za visima virefu zaidi mita 40 kuendelea mpaka mita 150 zipo. Hizi hapa ni kama sample tu. Kwa hiyo nachotaka kuonyesha leo hapa ni tofauti ya hizi pampu mbili hapa tu. Kuna hii pampu moja hapa ya wati 250, sawa, ambayo inasukuma mpaka lita 2000, lita 1500 kwa saa maximum, lita 1000 mpaka lita 1500 kwa saa kulingana na urefu wa kisima, na inatumia solar panel moja tu ya wati 300. Pampu yenyewe ni wati 250 kama unavyoiona hapa, ni pampu ya wati 250, inaweza kuendeshwa na panel moja ya wati 250, 280 mpaka wati 300, inaendesha vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo tunachotaka kufanya hapa leo nitaonyesha na hii solar panel moja hapa tu. Inahitaji solar panel moja. Pampu hii inakuja na waya wa mita 20 kama bonus, na solar panel moja tu ndio inahitajika katika kuendesha hii pampu hapa ya wati 300. Lakini kwa matumizi ya madogo kabisa, labda ya nyumbani tu, ya labda kwa ajili ya maji ya nyumbani peke yake, labda mseme mtu ana bustani, hata panel ya wati 200, 220, 250 inaweza ikafanya kazi kwa mazingira yake, kama atakuwa na bajeti ndogo na anahitaji maji kidogo tu. Kwa hiyo nitakwenda kuiconnect hii pampu tuone jinsi inafanya kazi, alafu tutakwenda kuangalia tena pampu nyingine kubwa yake, sawa. Hii pampu ndogo hii ni kwa ajili ya watu wa matumizi madogo madogo. Kama mtu anamwagilia shamba angalau nusu eka kwa siku, robo eka mpaka nusu eka kwa siku maximum. Hawezi kumwagilia zaidi ya nusu eka kwa siku, robo eka mpaka nusu eka. Lakini kama mtu anaweza kumwagilia taratibu taratibu, anaweza akaenda nayo. Lakini hizi pampu nyingine inayofuatia hapa ni pampu kubwa ya hii, sio kubwa sana, ni kubwa ya hii ya wati 600 ambayo inasukuma mpaka lita 4000 mpaka 6000 kwa saa kulingana na urefu wa kisima. Nitaweka sifa za kila pampu, wingi wa maji unaotoa wakati katika kutegemea na urefu wa kisima, sawa. Pampu hii ndogo nitaweka urefu huu labda mita 10 natoa lita ngapi kwa saa, mita 20 natoa lita ngapi kwa saa, mita 30 natoa lita ngapi kwa saa. Kisha nitakuja pampu nyingine hivyo hivyo, mita 10 lita ngapi kwa saa, lita 20 lita ngapi kwa saa, lita 30 lita ngapi kwa saa. Lakini tuanze kiufupi tu kwanza na hii pampu ndogo hapa, niweze kuitolea maelezo kisha tutaendelea na pampu nyingine ile kubwa kule.
Hii pampu ndogo inakuja na waya mita 20 kama nilivyosema, inahitaji tu solar panel moja na kuunganisha kwake ni rahisi tu. Hapa ninatumia jaba la maji ili tenki la maji kama kisima changu au kama bwawa langu, na shumu kama ndo bwawa au kisima changu kwa ajili ya kujaza maji kwenye ndoo. Alafu tutapima ni muda gani natumia kujaza hilo jaba au hiyo ndoo, ili uweze kujua sasa wewe kwa matumizi yako itakutosha kulingana na bajeti yako, itakutosha hii pampu, au kama itakutosha basi upgrade uende kwenye pampu kubwa zaidi. Kwa hiyo hii hapa ni pampu ya gharama nafuu, zote gharama nafuu. Hii ndio gharama nafuu na ndogo kabisa tulionayo. Kwa hiyo namna kuunganisha ni rahisi tu, hapa nitaonyesha tu kwa kifupi ninavyounganisha, lakini kunazo video nyingine za kutoa maelezo marefu ya jinsi ya kuunganisha hii pampu katika kisima, lakini hapa naonyesha tu performance. Kwa hiyo video ile ya pampu hii inavyounganishwa kwenye kisima vifupi nitaiweka chini baada ya video hizi hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kuwa na male connector na bomba la maji. Hapa ninaunga male connector katika hii pampu, mdomo wa pampu na mpira huu ili uweze kuleta maji juu. Lakini kiuhalisia katika mazingira yako utakuwa na kisima labda mita 20, utahitaji kuwa na bomba lirefu kuliko la kwangu la mita labda 20, 40 na kuendelea kulingana na kupeleka maji. Kisha utaunga ule mpira juu ya mdomo wa pampu. Hizi pampu ni za kudumbukiza kwenye maji, ni submersible, sawa? Naunganisha na mpira mrefu na unaidumbukiza katika maji ili ile maji yaweze kuja juu. Hii sio kama pampu zile za kukaa juu. Na pampu hizi ni nzuri kwa sababu zinaweza fanya kazi mazingira ya visima virefu. Pampu zile za kukaa juu ni kwa ajili ya mabwawa tu na mito, lakini ukishaenda kwenye kisima kirefu kuanzia mita 8 kuendelea huko ni vizuri kutumia pampu submersible, kwa kuwa pampu ya kukaa juu kwenye visima kama mizo mita 15, 20, 40 hazitafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana pampu za submersible zipo. Kwa hiyo pampu yangu hii nitaidumbukiza kwenye maji hapa, na wewe katika uhalisia kule ni kwamba na simulate kama naigiza kama hii jaba langu kama ndo kisima. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba nimedumbukiza kwenye kisima kifupi tu, alafu nitakwenda kuiwasha. Na namna kuwasha hii pampu ni rahisi tu, unachukua chanya, waya wa chanya wa solar panel. Hapo nimeweka solar panel moja tu. Hii pampu inahitaji solar panel moja tu ya wati 300 mpaka 320, 280 kama, lakini hii pampu panel iliyoko hapa ni wati 300, sawa. Kwa hiyo naunganisha tu waya wa hasi na waya wa chanya, yani ule waya wa hasi wa kwenye pampu unaunga na waya wa hasi wa kwenye solar panel, na waya wa chanya wa kwenye pampu unaunga na waya wa chanya kwenye solar panel, au katikati naweka switch kwa ajili ya kuzima na kuwasha, sawa. Kwa hiyo nikishaunganisha hapa utaona maji yakiwa yanatoka, alafu tutaangalia inajaza maji kwa muda gani katika hiyo ndoo, sawa. Kwa hiyo nishawasha pampu, tuhesabu inachukua muda gani. Kwa uvumilivu kidogo, angalia inachukua muda gani kujaza maji, kisha tutakwenda kwenye pampu ile nyingine kule kubwa. Kwa hiyo nitajaza maji kwanza hapa. Lakini kwa wastani kwa wateja waliowafungia pampu ni kwamba wanadai kwamba inaweza ikasukuma mpaka lita 10,000 kwa siku. Yaani tenki zile za lita 5,000 mbili kwa siku zinaweza zikajaa maximum yake. Na ukipiga katika hesabu ni sawa sawa jinsi masaa 8 masaa mpaka masaa 9 ya jua, unakuta ni kweli inaweza ikakupa maji angalau lita 10,000 kwa siku, 8,000 mpaka 10,000 kwa siku. Ndio wastani wa hii pampu kusukuma maji 8,000 mpaka lita 10,000 kwa siku. Lakini kama unavyojua huwezi kusubiri kwenye video siku nzima ukisubiri ili uone lita 8,000 zikijaa kwa siku au lita 10,000 kwa siku. Hauwezi kurekodi video ya siku nzima ili kushuhudia kama ni kweli inajaza maji hayo. Kwa hiyo hapa tunatumia tu ndoo ya maji ya lita 20 kama mfano, afu tutapiga hesabu kwamba itachukua muda gani kujaza labda tenki la lita 1000, tenki la lita 1500, tenki la lita 5,000, lita 10,000. Kwa hiyo kama kwa hesabu mimi nilizokwisha kuzipiga na hii pampu nilivyofungia watu ni kwamba inaweza kujaza maji mpaka lita 20 ndani ya sekunde 50 mpaka sekunde 60. Lita 20 ndani ya sekunde 50 mpaka sekunde 60, ambao ukipiga hesabu ni sawa sawa na maji lita 1200 mpaka lita 1500 kwa saa. Kwa hiyo ukipiga hesabu sasa unaona kwamba masaa 8 ya jua, masaa 9 ya jua, inategemea na eneo mtu alipo. 1200 mara 8, 1200 mara 9, Unapata karibia lita 8,000 mpaka lita 10,000 kwa saa, kwa hesabu ya haraka haraka, inategemea na siku mawingu yakoje, najua linawaka kiasi gani. Lakini pia kuna kitu kingine kidogo tu cha kutambua kwamba hizi pampu zinaweza zikatofautiana performance kulingana na mazingira ya kisima cha mtu. Kama kisima bado ni kirefu sana, mita 30, kisima cha mtu mita 30 itatofautiana na mita 10. Ndio maana kuna data sheet nitaiweka hapa katika screen ili kuweza kujua kwamba hii pampu inaweza ikatoa maji mengi kiasi gani kulingana na urefu wa kisima cha mtu. Na kama unavyoona ni kwamba jinsi unavyozidi kupanda juu, unavyozidi kuteremka chini kwenye kisima kirefu zaidi, maji yanazidi kupungua zaidi na zaidi. Kwa mfano hii pampu ukianzia juu inatoa lita 1500 kwa saa, ukienda mita 10 lita 1300 kwa saa, mita 15 lita 1200 kwa saa, mita 20 lita 1000 kwa saa, mita 25 lita 900 kwa saa, mita 30 inatoa lita 800 kwa saa, mita 35 inatoa lita 600 kwa 650 kwa saa, mita 40 lita 500 kwa saa, mita 50 haitoi maji na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana nasema pampu hii ifungwe kuanzia mita 30 kuja juu, 30, 35, ili ipatikane kama una tenki la maji liko juu, ipatikane nguvu ya kuyafikisha kule juu, maana hizo nazo zinahesabika kama ni urefu wa kwenda juu. Ndio maana hizi chati hapa. Tutatoka kwenye pampu hii, kisha tutatoa tena data za pampu nyingine ile inayofuatia ya wati 600. Hii hapa ni ya paneli moja, nyingine ya wati 600 inahitaji solar paneli mbili. Kwa hiyo hii ya paneli moja tushakwisha kuja iangalia. Twende kwenye pampu nyingine. Okay, pampu nyingine inayofuatia ni pampu hii hapa ambayo ina nguvu ya wati 600. Pampu hizi kuna wati 600, kuna wati 750. Yani ni pampu hii inakuja na control box, sawa. Hii ni pampu zote kuanzia juu ya wati 600 zinakuja na control box tayari. Ile moja tu ndogo ndio ina control box. Hii inakuja na control box, baadaye nitaeleza kazi ya control box ni nini. Ina kazi nyingi sana, sio kulinda pampu peke yake, pia kuna kazi za kufanya labda pampu, kwa labda mtu una seti, unajaza maji hapa kwenye tenki, unaweza ukaseti boya, maji yakijaa pampu jizime yenyewe. Pampu hii ina mdomo wa inchi 1.5, wati 600, inasukuma mpaka lita 6,000 kwa saa maximum. Inakwenda mpaka mita 50 chini kama ile nyingine, maximum kisima cha mita 50, lakini kwa matumizi yaliyo sema practical ni mita 35, mita 30, 25, 20, mita 10, yani ili upate nguvu ya kupeleka maji mbali zaidi. Sawa, usiangalie tu urefu maji yanafika tu juu, yaweze kwenda mbali, yaweze kwenda kwenye tenki. Ndio maana nasema napenda kusema mita 35, mtu akienda sana mita 40, lakini mwisho 35 kuja huku juu. Visima vya mikono mtu anachimba, wengi wanaishia mita 35, mita 30, mita 20 tayari ushapata maji. Hata kama mshimba na mashine, lakini sio tu kirefu kiasi hicho, au maji yawe tayari yako juu juu. Na hapa hivi unaona hapa ninaunganisha tu na bomba la sample, kipisi cha bomba tu, ili kwa ajili ya kuweza kuona maji, uweze kuona maji yanavyotoka nje, alafu tutahesabu ndoo inajaa kwa muda gani. Lakini kiuhalisia bomba linalotakiwa ni bomba refu zaidi, kwa kuwa inakwenda kuteremsha kwenye kisima, kwa hiyo unahitaji bomba refu zaidi kulingana na urefu wa kisima na mahali ambako unataka upeleke maji. Inategemea unataka upeleke maji umbali gani kutoka pale chanzo chako cha maji kilipo. Sawa? Hata kwenye bwawa dogo pia unaweza ukajidumbukiza kama endapo inadumbukia na kuzama yote. Inatakiwa tu idumbukie na kuzama yote. Kwa hiyo hapa nimeshakushaunganisha na natakiwa niunganishe na control box hapa. Nimeshakushaunganisha, nyaya zinatoka tatu zinakwenda kwenye pampu. Zinaingia nyaya mbili positive na negative, zinatoka nyaya tatu U, V na W kama unavyoona hapa. Yaani umeme wa kwenye solar hauendi moja kwa moja kwenye pampu, unapitia kwanza kwenye control box ndio unakwenda kwenye pampu. Okay, na kuhusiana na gharama hivi vitu vyote tukiwasiliana kwa namba zinazoonekana hapo chini 0620 35 45 79, tutaelekezana gharama ya hivi vifaa. Vifaa viko aina tofauti tofauti sana kama unavyoona. Kwa hiyo ukiuliza kama bei ya kimoja sitaweza kujibu kwa sababu mpaka nikusikilize wewe mahitaji yako yakoje, una kisima kirefu kiasi gani, unataka pampu ya ukubwa gani. Pampu haiko moja, ziko tofauti tofauti kama unavyojua. Kwa hapo naunganisha tu pampu hii kwenye control box, alafu nitaiwasha na itaanza kutoa maji.
Na tutakwenda kuhesabu inachukua muda gani kujaza ndoo ya lita 20. Kama unavyoona maji yanamwagika kidogo, inabidi niweke vizuri. Itachukua muda gani kujaza ndoo ya lita 20? Alafu hapo ndo tutapata makadirio ya kwamba itachukua muda gani kujaza labda tenki la lita 4000, tenki la lita 5000, hivyo tenki la lita 10,000. Hauwezi ukasubiri labda lisaa lizima ukiwa unasubiri, ukiwa unatazama video ili kuamini kwamba kweli pampu inaweza kujaza tenki la lita 4000 kwa saa au lita 6000 kwa saa. Kwa hiyo ndio maana tunatumia ndoo ya maji hapa. Kwa hiyo tutizame. Mimi bila kupoteza muda kidogo nikusaidie, mimi nimekwisha kuhesabu inachukua muda gani kujaza ndoo ya lita 20, na kwa hesabu nilizokaa nikatime hii video ni kwamba inachukua tu muda wa sekunde 12 mpaka sekunde 13 kujaza ndoo ya lita 20 za maji. Na hapo ukipiga hesabu ni kwamba unapata kwa muda wa dakika moja itaweza kujaza ndoo 5 za maji za lita 20. Ndoo 5 za maji za lita 20 ndani ya dakika moja ni lita 100. Manake 5 mara 20 ni lita 100 kwa dakika moja. Kwa pampu hii tuseme inaweza kusukuma lita 100 kwa dakika moja, ambako 100 mara 60 ndio unapata lita 6000 kwa saa. Hapo ndo maana ya lita 6000 kwa saa. Ndio maana nasema pampu hii inasukuma lita 6000 kwa saa. Kwa hiyo pampu hii ni ya watu ambao, wakulima ambao wana eneo kubwa kidogo, labda kuanzia eka moja, eka moja na nusu, eka mbili, saa ingine mpaka eka tatu, eka nne. Kama anatumia njia za matone, zile umwagiliaji kwa njia ya matone, anaweza kumwagilia mpaka eka 4 bila shida yote, eka 4. Inategemea na aina ya zao pia. Lakini kama anamwagilia kwa njia labda ya mafuriko, ndio inachukua muda mrefu zaidi, labda akijitahidi labda eka moja kwa siku kwa njia ya mafuriko. Kwa njia ya sprinkler nao pia eka moja, eka moja na nusu, anaweza kumaliza kumwagilia. Kwa hiyo hapa ndivyo unavyokwenda kama ulivyokwisha kuiona. Sasa unajiuliza nini kitatokea, nini cha kufanya maji yakisha kuja juu katika kisima chako? Hamna shida, unaweza ukafunga sprinkler, mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya sprinkler system, au ukafunga njia ya umwagiliaji kwa njia ya matone katika shamba lako ili kuweza kusambaza maji katika system yako ya shamba. Vifaa vyote hivyo tunavyo vya sprinkler irrigation, vifaa vya umwagiliaji kwa njia ya matone pia tunavyo. Tutafute kwa namba zinazoonekana hapo chini kama nilivyosema, 0620 35 45 79, 0620 35 45 79. Ni vizuri ukatafuta WhatsApp, itakuwa vizuri tukaweza kudiscuss gharama za vifaa. Kama unavyojua gharama zinatofautiana kulingana na mtu mwenyewe anahitaji mashine ya ukubwa gani. Yaani mashine hizi zinatofautiana bei tu, kama unavyosema magari. Kuna gari hili unakuta bei yake ndogo, gari hili bei yake kubwa, kulingana na mzigo mtu ambao anataka kuubeba au kazi anataka kufanya nao na hiyo mashine au hiyo gari. Kwa hiyo kuna sifa nyingine ambayo nataka nionyeshe kuhusiana na hii pampu ile control box, ni kwamba pampu hii inakuja na boya. Unaona, hii ni water sensor, hii ni water level sensor tuseme. Yaani hii sensor ya maji ni kwamba inasaidia endapo kama mtu unajaza maji kwenye tenki, unataka tenki la maji likijaa, pampu ijizime isiendelee kumwaga maji yakamwagika kila mahali. Kuna hichi kifaa hapa ambacho ni kama kiboya, nitatoa maelezo kidogo namna gani kinafanya kazi. Ni kwamba maji yakiwa yamejaa kitapanda juu, kuna kitu kinapanda juu, kitu fulani hivi kinasogea, kitaki kuzama. Hicho unaona kinacheza hicho kiko flexible, kitapanda juu na kitagusa contact ya chuma hii ya juu. Ikigusa contact ya hii chuma ya juu, itatuma taarifa kwenye control box kule kwamba ili tank la maji limekwisha kujaa. Kwa hiyo pampu ijizime na ili kuondoa umwagaji wa maji ovyo sehemu ambazo hazistahili. Kama unavyoona hichi kiboya ni kuonesha kwa makini kwa karibu zaidi, kuna kachuma kanako cheza cheza kama unavyoona. Sasa hapa hichi kule tenki ndo kinavyoenda kukaa pale, maji unapotaka yakishajaa yaishie pale pale, unaona inapanda juu. Kwa hiyo tutakwenda kutumia ndoo ya maji, hatutasubiri tenki la lita 1000 labda lijae, hauna muda wa kusubiri huo. Kwa hiyo utatumia ndoo ya maji kama tenki letu, kama sample ya tenki, lakini utaweza kuona kwamba tutawasha pampu, maji yakishajaa tu katika hiyo ndoo ya maji ambayo ndo tenki letu, utaona pampu inajizima yenyewe, inakata moto, na hapo ndipo utakapoona kwamba jinsi gani hii pampu inafanya kazi na jinsi gani ilivyo nzuri.
Ndio maana nikasema control box ina kazi zaidi ya moja, ina kazi nyingi. Pia mwishoni utaona kwamba pampu inaweza kujizima yenyewe endapo kisima itakuwa kimeisha maji, utaweza kuona hicho kitu pia. Kwa hiyo hapo tumeweka hii sensor yetu ya tenki katika hiyo ndoo ya maji, na tumeunga nyaya mbili katika ile control box. Kuna sehemu mbili pale zimeandikwa TH na COM, ambako ndio sehemu ambazo unafunga sensa ya maji, ambako kama kuna tenki, ambako tenki likijaa ili iweze kujizima pampu. Lakini usiwe na wasiwasi kama si lazima ujue vitu vyote namna kuunganisha, kwa kuwa wakati tunaponunua vifaa tutaweza kukufungia vifaa hivi. Kwa hiyo unavyoona hapa maji yanashafungulia yanaanza kujaa. Haya, unaona pampu imezima yenyewe hapo. Hamna mtu aliyezima pampu, ni papa pampu imezima yenyewe. Na kwenye control box kule ukienda utaanza kuona signal, utaanza kuona signal. Ndio maana kwenye control box imeandikwa hapa kuna tank. Unaona alarm inacheza kwamba inawasha taa, kwamba hiyo taa unaona taa hiyo ya kijani hiyo sehemu ya tenki, kwamba tenki limejaa. Unaona? Kwa hiyo kama tenki limejaa, labda unamwagilia kwa njia ya matone, unaweza ukafungulia yakaanza kwenda shambani, huku mwingine anaendelea kuja. Kwa hiyo nitazima hata pampu ukizima, ukiwasha bado haitakubali kutoa maji, itaendelea tu kutolea era kwamba tenki limejaa. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kufungulia maji ya tenki yapungue, au maji yafungulie yaende shambani moja kwa moja, kama labda kwenye njia ya matone hivi, ili upate maji mengine kuyaruhusu yaweze kuja. Kama nilivyosema, tunavyo vifaa vingi vya umwagiliaji, tunavyo vifaa vya njia ya matone, tunavyo vifaa vya sprinkler irrigation. Kwa hapa ni ili shamba la umwagiliaji wa matone, maji yanatoka kwenye tenki kama unavyoona. Nimeweka hii clip kidogo hapa ili uweze kujua hivi vifaa vinafanyaje kazi. Hauna haja ya kutembea na mpira wa maji katika shamba lako. Hili ni shamba la migomba na hapa tumefunga sistimu ya matone. Kwa hiyo turudi kule kwenye system yetu ya boya. Nitarudia tena kuwasha pampu mara ya pili. Sasa hivi nimeshatoa maji yote yaliyoko kwenye ndoo, lakini nimeweka sensor, ile water level sensor, ile boya la maji pale tena. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatoka kama unavyoona. Ndio maana nakwambia hii pampu yenye control box ina sifa nyingi zaidi, lakini pampu za umeme hazina sifa nyingi kama hizi. Hii pampu inaweza kujizima yenyewe endapo maji kwenye kisima yameisha, kuna wale ambao yameisha maji, na pia inaweza kujizima yenyewe kama unajaza maji kwenye tenki na tenki la maji limejaa. Unaona kama hapo tena maji yamejaa kwenye ndoo, kwa kuwa sensor hii water level sensor ipo kwenye ndoo ama kwenye tenki letu, maji yakijaa tu inajizima yenyewe automatic. Sio kwamba ni moto umekatwa, hapana, au mna mtu aliyezima. Ni yenyewe automatic imezima kwa sababu ya hii water level sensor imesense maji yamejaa kwenye tenki la maji. Na kama unavyoona tena huku ina display tank. Pump zote za solar zenye control box kubwa zote za visima vyote kuanzia visima mita 40 kuendelea, mita 50, mita 100, mita 120, mita 150 zina sifa kama hizi. Zina sifa ya kwamba zinakuja na control box na zinaweza kujizima yenyewe kama maji kisima yako kidogo sana au yameisha, na ikajiwasha yenyewe maji yanaporudi, na inaweza ikafanya kazi kama hizo, na inadumu muda mrefu pia sana. Kwa hiyo kitu kingine hapa niwaoneshe sifa nyingine kwamba pampu hii ukiwasha juu kwa mvumilivu kidogo, ili upate details za kwamba endapo unakwenda kuchukua uamuzi wa kununua pampu, ujue pampu ina sifa gani, uangalie pia na mfuko wako ukoje. Hii pampu hapa ninakwenda kuiwasha juu makusudi, nitaiwasha katika sehemu ambako maji hamna. Kama unavyoona hapa, nataka nitoe maji yote kwenye hii jaba la maji hapa, ni moja katika hizi ndoo mbili, kiasi kwamba yateremke yashuke chini ya pampu, ile sehemu ya pampu ya kuingizia maji, ili tuone jinsi inavyoweza kujizima. Hapo nimewasha, nataka nitoe maji huku.
Kwa hiyo hichi ndio kitakachokwenda kutokea kwenye kisima chako. Kwa wale ambao wana visima ambavyo vina maji mengi, wasiwe na wasiwasi kwamba pampu labda inavuta maji mengi sana, kwa hiyo itamaliza maji kwenye kisima chake. Hapa nimejaribu kuipull au kuivuta juu, sio mpaka hamna maji kabisa, utasikia kinguruma afu baadaye itazima yenyewe. After display error itaonyesha error kwenye control box kule. Hapo unasikia pampu imejizima yenyewe tayari. Kwa hiyo kwenye control box kule itaonyesha error kwamba hapa huwezi soma vizuri, lakini kuna error zinaonyesha, alafu kuna kitabu kinatoa mwongozo kwamba nini kilichotokea. Control box ni kama ubongo wa pampu, inakupa maelekezo nini kinachotakiwa kufanyika unapo pampu ipata shida. Mfano labda waya moja umeachia katika phase moja katika hizo nyaya zimeachia, itakuelekeza kwamba ni waya moja umeachia, labda nyaya zimegusana, itazima pampu, ita display error, itakueleza kwamba ni shida fulani imetokea. Kwa hiyo ndio maana zinadumu sana kuliko hata pampu zile za umeme. Kwa hiyo hiyo ndio nilichokuwa nataka kuonyesha siku ya leo. Katika video hii nyingine inayofuata, hakikisha unaangalia video inayofuata kwa ajili ya kujifunza. Kuna pampu nyingine ya horsepower moja kubwa zaidi ya hii kwa ajili ya visima vile vya kuanzia mita 40 mpaka mita 70. Kuna pampu horsepower 2, utaweza kuona jinsi inavyotoa maji. Kuna pampu horsepower 3, utaweza kuona jinsi inavyotoa maji. Nitaweka video za maelezo ya hizo kazi za watu waliofungiwa hizo pampu ili uweze kuona katika uhalisia. Hapa ni katika demonstration tu, uone katika uhalisia pampu zinafanya kazi katika mazingira ya ukweli. Kwa hiyo tuwasiliane kwa namba zinazoonekana hapo chini 0620 35 45 79. Ukitafuta WhatsApp inakuwa vizuri zaidi ili tudiscuss kuhusiana na mashine ya ukubwa gani ambayo unaitaka. Kama nilivyosema, mashine zinatofautiana ukubwa sana na zinatofautiana gharama sana kulingana na matumizi ya mtu anavyohitaji na uwezo wake, labda na ukubwa wa eneo anataka kumwagilia, shughuli kubwa kiasi gani anataka kuifanya. Ndio maana anasema kwamba hamna bei moja kwamba hii ndio inamaliza kila kitu, kwamba hii pampu shilingi ngapi, labda shilingi fulani. Hapana, ukitaka pampu ndogo ipo, kubwa, saizi ya kati na kuendelea. Kwa hiyo tuwasiliane katika video inayofuata hapo mbele. Baadaye nitaonesha pampu ya mtoni inayofanya kazi katika video zilizoko mbele hapo pia. Kwa hiyo tukutane siku nyingine, usisahau kusubscribe na kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp inayoonekana hapo chini 0620 35 45 79. Karibuni sana na Mungu awabariki.